Kwa majina yangu ni Michael Munai. Mimi ninatoka pande ya Narok, pande inaitwa Mulot. Nilizaliwa huko mwaka wa 82. Mimi nilisomea mambo na stima. Yeah, electrical engineering. I think around 2022 akiwania kiti ya urais ndio nilipata kumjua baada ya marafiki wangu kuniita Jimmy Wanjigi. In a way. Tulipatana tu jioni mahali tunapatananga. Mmoja wao akasema Wanjigi. Ndio nikamuuliza hiyo jina imetoka wapi leo? Sasa jamaa akaniambia kuna jamaa mwanasiasa mnafanana sana. You mean to tell me hujawahi ambiwa hiyo maneno? Nikamwambia sijawahi sikia anywhere. Ndio wakaanza kuniita Wanjigi marafiki. So baada ya siku chache jioni after tumemaliza kazi nikielekea nyumbani tulikuwa na jamaa rafiki yangu, the same thing akaniambia kuna jamaa tumemwona kwa TV ametokelezea anaomba urais na mnafanana sana, tulikuwa tunakuongelea mahali on the same. So after few days nikiwa nyumbani na nimefika tu nyumbani, kijana yangu mdogo ambaye alikuwa na miaka 3 wakati huo akakuja mbio sana nikifunguliwa gate, akaniambia daddy, nimekuona kwa TV, nimekuona kwa TV. Sasa nikashangaa, but nikakuja tu kurealize it is the same person. Nafikiri after hiyo siku watu wakaanza sana kuniita, hata kusave namba yangu kama Jimmy Wanjigi, Wanjigi specifically. Wanaweka jina yangu alafu wanaongeza Wanjigi. Nafikiri tangu wakati huo 2022 hiyo ndio jina imetrend ama imekuwa my nickname Wanjigi. So recently wakati mambo imeanza kutokelezea mingi, kushikwa ama he was fighting for good governance in our country, ndio sasa wameanza sasa kuonekana ama kuniita Wanjigi zaidi ama kunitafuta. Wengi wamenitafuta wananiuliza mnaitana kitu au namna gani, but I don't think nafikiri ni kufanana tu, kufanana tu, even though kuna some similarities mingi sana. Apart from kufanana, kuna mambo mengi ambaye inafanana pia. Like for example, I remember alikuwa interviewed na King'ori Wangechi the other time, akiulizwa kuhusu maisha yake, kuhusu biashara, kuhusu vile alianza maisha. Akasema wakati akigrow kuna jamaa alikuwa anampenda sana, alikuwa anaitwa Jimi Hendrix from US I think. And huyo jamaa alikuwa mchezaji wa gitaa. So akasema alikuwa anapenda gitaa sana. Very interestingly, I also love guitar, huwa nacheza pia gitaa. Yeah. Another thing, wakati niligundua ya kwamba tunafanana, I started searching about him much more. That is where I realized that he's married to a Kamba, whereby I'm also married to a Kamba. And the wife of Wanjigi comes from the same place mahali bibi yangu anatoka, ambaye ni Tala. Yeah. Even recently a police officer tukiongea akaniambia you really look alike. But then I asked him, ama mtani arrest kwa sababu nyinyi mumekuwa wabaya sana.
Akaniambia hapana, kuna protocol wanafuatanga before washike mtu.